Niliwahi kukupatia story kuhusiana na mrembo kutokea nchini Kenya kujichora tattoo ya msanii kutokea hapa Tanzania Mbosso pamoja na lebo yake ya WCB. Mwanadada huyo aitwaye Cecilia Lawrence kwa jina maarufu kupitia kwenye mitandao ya kijamii Akuju alijichora tattoo mbili upande wa kulia juu ya kifua chake, ambapo kwa chini aliweka jina la lebo ya WCB na juu aliweka jina la Mbosso. Akuju alidai kuwa yeye ni shabiki mkubwa sana msanii Mbosso, tena shabiki wa damu, na alikuwa akimfuatilia tangu zamani na anampenda kama shabiki na amuhitaji kimapenzi. Alikuwa akijihami sana kila watu walipokuwa wakimshambulia, inakuwaje unachora jina la Mbosso pamoja na lebo yake? Sasa vipi kitokea amejitoa kwenye lebo hiyo utafanyaje? Na wengine wakawa wanamponda, inakuwaje mapenzi yanazidi hadi kujichora jina la mtu mwingine tena hata sio nchi yako. Kwenye mahojiano aliyofanywa hapa SNS alisema kuwa ongeleshani na dada zake sababu ya yeye kujichora tatu hizo. Iliripotiwa kuwa aligharamika pesa za Kenya 20,000 kukamilisha tatu hizo. Sasa mwanadada huyu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: jina langu ni Akuju, msichana niliyejichora tatu ya Mbosso. Naomba radhi na ninajutia kwa hili, afadhali ningejichora tatu ya Embarambamba. Nimejaribu kuifuta kwa kutumia jiki mara tatu kwa siku ila haitoki, naombeni msaada. Hapo mashabiki wakaja kumwataka kwa kusema kuwa ajombe radhi mwenyewe au Mbosso, kwani wao wahusiki, na wengine walikuwa wakitoa maneno makali sana kwa mwanadada huyu. Hiyo ilikuwa ni siku ya jana Ijumaa. Sasa leo kwenye ukurasa wake wa Instagram pia ameweza kukana kuomba radhi wala kujutia kujichora tattoo ya jina la Mbosso, ambapo aliandika hivi: naombeni sana, kuna mshikaji jana akatumia simu yangu kuposti najutia tattoo la Mbosso. Hapana, sio ukweli. Mbosso namkubali leo, kesho na milele. Hivyo Wakenya poleni sana. Tieni bidii kimziki, labda mtachora na ninyi pale 2080. Kwa sasa mimi mapenzi yangu kwa Mbosso ni zaidi ya 100%. Mnajichosha kuniponda wakati mimi hata comments zenu sizisomi. Mashabiki kama kawaida wameendelea kumwandama wakisema kuwa kwa sasa mwanadada huyo anatafuta kiki aweze kuzungumziwa na vyombo vya habari nchini Kenya. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.